Mwaka huu tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Kipindi hiki ndo kipindi ambacho wana CCM tunaweza tukaachana, na ndo kipindi hiki wana CCM tunaweza tukaonana vibaya. Lakini niwakumbushe, kipindi hiki wana CCM tunatakiwa tuungane kwa pamoja na tusimame pamoja tukisimamia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Lakini katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho mambo mengi yatatokea ya hovyo, ya kubaguana, ya kutengana, ya makundi. Ndio kipindi hiki. Leo mkutano huu umependeza, mko wengi mno, lakini chama chetu kitakapotangaza kwamba muda wa uchaguzi umefika, tayari watu wataanza, huyu sio Mtanzania, huyu sio mwana Bukombe, huyu sio mwana nani. Mambo ya hovyo ya kutengana yataanza kutokea. Lakini kwenye vikao kama hivi watu wapo na hamwambii kwamba wewe sio mwenzetu, na wala hamjasema. Yatatokea mapingamizi ya hovyo ya ajabu, lakini ni kwa sababu tu wapo watu ndani ya chama hiki wanajifikiria hii CCM ni ya kwao peke yao. Ukija mtu mwingine wanaanza kuhoji umetokea wapi, lakini wanaenda mbali zaidi. Mwingine unamkuta labda ni kiongozi yuko kwenye kamati ya utekelezaji, ni kiongozi yuko kwenye kamati ya siasa, anasema bila kuniona mimi ushindi. Unajiuliza wewe nani? Wapo watu wa namna hiyo. Lakini kipindi hiki, na yawezekana hapa wapo ambao wameanza kujipitisha kwa madiwani na kwa wabunge na kuwadanganya kwamba mimi nitakusaidia. Yaani wanaanza kubeba mabegi. CCM oye! Ndugu zangu, niwakumbushe, bado Chama cha Mapinduzi hakijatoa ratiba ya uchaguzi. Bado. Wiki moja iliyopita mliona kwenye mitandao ya kijamii kwamba uchaguzi umezungumza mambo ya uchaguzi. Mlichokiona mkipuuze, ilikuwa sio taarifa rasmi ya Chama cha Mapinduzi. Mlichokiona ni wahuni wachache wamekaa na kutengeneza hiyo kalenda, lengo wapige hela. Kwa hiyo ni taarifa fake. Msubiri mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya hii atawapeni taarifa baada ya yeye kupokea maelekezo kutoka ngazi ya mkoa. CCM oye!